Ametoa kwa Bwana. Wewe mwenyewe haujawahi kufikiria kutoa kitu, hata kondoo, hata kang'ombe, hata kitu fulani ulete kanisani, lakini Ibrahimu anaambiwa alete mtoto, na ni mtoto wa kipekee, na yeye anabeba mtoto pamoja na kuni, anaenda kumtoa sadaka. Huyu mzee alikuwa ni mzee wa imani, huyu ni mzee ambaye alifurahisha Mungu, huyu ni mtu ambaye alisimama vyema. Baada ya kupewa mtoto wa ahadi, Ibrahimu akaitishwa huyu mtoto tena kama sadaka, na yeye anabebana na mtoto ambaye ni wa kipekee. Kama angeambia mama ya mtoto, naenda kutoa mtoto sadaka, mtoto huyu Sara angekubali. Kaana kokoro akioria kaana kandironire nokoro, unaenda kumtoa mtoto ambaye nimepata na uzee aji, unaenda kumtoa sadaka namna gani? Lakini Ibrahimu alinyamaza, akabeba mtoto, anaenda na mtoto kumtoa sadaka. Huyu baba ni baba wa imani. Mstari huu unasema 17, tunaenda mstari wa 17. Mungu ambaye wapa wafu hai na kwa amri yake vitu ambavyo havikuwepo huwa. Abrahamu aliamini na kutumaini, ingawa hali yake yenyewe ilikuwa bila matumaini, na hivyo amekuwa baba wa mataifa mengi kama maandiko matakatifu yasemavyo, wazawa wako watakuwa wengi kama nyota. Alikuwa mzee wa miaka ama wa karibu miaka 100, lakini imani yake haikufifia, ingawa alijua kwamba mwili wake ulikuwa kama umekufa na pia mkewe Sara alikuwa tasa. Abrahamu hakuionea mashaka ile ahadi ya Mungu. Alipata nguvu kutokana na imani, akamtukuza Mwenyezi Mungu. Praise the Lord. Hata kama Ibrahimu alijua mke wake ni tasa na alijua huyu kabisa hawezi kupata mtoto kwa sababu wote wamekaa miaka karibu 100, lakini yeye alisema kama Mungu alisema, hakuna kile ambacho kinaweza kuzuia. Sisi watu wakikaa miaka miwili mitatu akiomba kitu, unaona anaanza kupotea hata kanisani. Kinya Murungu otire wewe potea tu, Mungu yuko. Murungu areo, Murungu areo. Praise the Lord. Teto mantu kidogo, maneno kidogo tu, unataka ufanyiwe jambo kidogo na Mungu, bado haijafanyika, wewe mwenyewe unaanza kutoroka, unaanza kusema sijui kama kuna Mungu. Wacha nikwambie siku ya leo, wacha nikwambie mwaka mpya, wacha nikwambie 2026 ya kwamba Mungu ako na Mungu yuko na Mungu wetu anaishi, na tunajua tunatumikia Mungu ambaye atatupatia uzima wa milele. Alimtuma mwanaye Yesu Kristo akafa kwa ajili yetu ili tuweze kupata wokovu. Tunapoangalia maandiko hayo yanatufundisha sana kumwelewa huyu mzee alikuwa anaitwa Ibrahimu na imani yake aliyokuwa nayo. Tunapoingia katika hii kitabu ya Waroma 5 kuanzia 1, kuna kitu tunasikia hapa. Sasa kwa vile tumefanywa kuwa waadilifu kwa imani, basi tunayo imani naye Mungu kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa imani yetu yeye ametuleta katika hali hii na ya neema Mungu ambaye sasa tunaishi. Basi tunajivunia tumaini tulio nalo la kushiriki utukufu wa Mungu. Na si hiyo tu, bali tunafurahia pia katika taabu tukijua kwamba taabu huleta subira, nayo subira huleta udhabiti, na udhabiti huleta tumaini. Tumaini hilo haliwezi kutuandaa, maana Mungu amekwisha mimina mioyoni mwetu upendo wake kwa jina la Roho Praise the Lord. Praise the Lord. Kunasikia mambo vile yanafuatana. Haya mambo ni mzuri na haya mambo yanafurahisha moyo wangu, kwa kuwa tunatumaini.